Wiki moja iliyopita Diamond Platnumz aliweka post ambayo inamuonesha Mimi Mars akisikiliza wimbo Cheche ambao ameshirikishwa na Zuchu, na katika caption Diamond akaandika, mimi nakapendaga haka katoto, sema sijui hata timing na ikoseaga wapi mwana wa Dangote. Du, Mimi Mars akawa amemtag hapa #Cheche. So wengi sana hapa wakawa wamecomment, nikiwemo mimi ambaye nilimwambia komaa mweke ndani kabisa bro. Lakini pia Master J alimwambia Simba, but why now? Kwamba kwa nini sasa hivi? Wengi sana walicomment hapa, na ni post ambayo kwa kweli ilikuwa viral sana. Na kuanzia hapo mashabiki wa Diamond Platnumz wameanza, yani kuanzia siku hiyo wakawa wanakwenda kwenye page ya Mimi Mars, wakawa wanasema umeona ujumbe wa Simba, mbona unamzungusha vipi? Fanyeni basi muwe pamoja na vitu kama hivyo. Yani mashabiki wa Diamond Platnumz kuanzia hapo wakaanza kumkuadia Diamond, wakaanza kumsaidia kumwimbisha Mimi Mars ili awe pamoja na Diamond Platnumz. Lakini jana pia ikaenda katika level nyingine. Kuna video fupi sana ambayo Mimi Mars aliweka katika akaunti yake ya Instagram, katika Insta story, ambayo inamuonesha akiwa katika studio, home studio yake Diamond Platnumz. Kwa wale ambao wanafuatilia picha za Diamond watakuwa wanafahamu kuna muonekano ambao upo, ambao katika ile video ya Mimi Mars ilionekana kabisa kwamba yupo katika studio ya Diamond. Kwa hiyo mambo yakazidi kuchangamka zaidi hapo, na ukiwa ukienda tena kwenye page ya Mimi Mars unakutana na message nyingi sana pia ambazo zinaeleza mashabiki wengi wa Diamond wakimwambia Mimi Mars ama wakimuita shemeji sasa hivi naona, na wengine wakimuita wifi, kwamba tayari wamekwisha mpitisha. Sasa Jumamosi hii hatua imekuwa kubwa zaidi kwa sababu Diamond Platnumz ameweka video katika akaunti yake ya Instagram, katika Insta story, ambayo inamuonesha akiogelea pamoja na Mimi Mars. Hii video fupi inamuonesha huyu jamaa, sijawahi kumuona, sijui mtaniambia nyinyi wana SNS kama unamfahamu huyu mwamba mwingine, lakini upande wa kulia ni Mimi Mars ambaye anaogelea, alafu Diamond ndiye ambaye anarekodi hii video na akaandika tell me who is the winner, na akaandika 0908 kwamba nani ni mshindi katika hawa kama wanashindana hivi kuogelea. Unaona Mimi Mars amekuja close zaidi hapa na kuwa anaongea. Hebu msikilize Mimi Mars anavyoongea, lakini pia Diamond akichombeza vitu.
1, 2, 3, let's go. Stone.
Oyo! Lakini wewe mrefu. Mwana wewe mrefu.
Kwa hiyo umeona Mimi Mars yupo katika swimming pool yake Diamond Platnumz nyumbani kwa Chibu. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Mimi Mars amekuwa mgeni wa mara kwa mara siku za hivi karibuni katika nyumba ya Diamond Platnumz. Katika video nyingine Diamond ameweka tu yeye mwenyewe sasa akiwa na sip kinywaji hapo kwa hiyo kikombe chake chekundu, akaandika morning Saturday vibe, kwa maana ya vibes za leo leo Jumamosi, kwamba hiki kitu ni latest kabisa, kwamba Mimi Mars na huyu mwamba pamoja na Diamond Platnumz walikuwa wanaogelea katika swimming pool iliyopo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Maana yake ni kwamba tayari sasa mambo yanazidi kuwa ya moto kabisa. Tuna muda mrefu sasa kuanzia sasa hivi wa kuongelea sana, wa kuspeculate, wa kujaribu kuchunguza nini ambacho kinaendelea kati ya Mimi Mars pamoja na Diamond Platnumz. Ni kwamba dalili za uhusiano huu umekwisha anza, kwa sababu Diamond amekwisha sema wiki iliyopita ilikuwa ni mara yake ya pili kuonesha namna ambavyo anampenda Mimi Mars. Kwa hiyo yeye tayari Diamond anamkubali sana Mimi Mars. Huenda ujumbe huo ukawa umepiga vizuri sana sasa hivi kwa Mimi Mars na kuona kwamba pengine huyu jamaa yuko serious, hebu let me give it a try, hebu tuone kama kweli amedhamiria. Na of course Diamond Platnumz yuko single sasa hivi, hakuna kitu chochote ambacho kinamfunga ashinde kuwa katika mahusiano mapya. And by the way, kama umegundua, Mimi Mars ni kama vile watu wamemkubali mapema sana. Yaani mashabiki wa Diamond Platnumz wanatamani sana hii couple iweze kutokea, sababu tangu Diamond aweke hadharani interest yake kwa Mimi Mars, kama ambavyo nimesema, ukipita kwenye page ya Mimi Mars utakutana na meseji nyingi sana za mashabiki wa Diamond wakimuita shemeji, wifi, mkubalie basi Diamond, mbona unamzungusha, mbona umekuwa hivyo, unaona eh? Kwa hiyo ni kwamba wana wish, wanatamani sana hii couple iweze kuzaliwa na maisha mapya yazaliwe. And trust me, kama hii couple ikitokea, tegemea kumuona Mimi Mars katika ukubwa ambao haujawahi kuuona, kwa sababu hiyo sio news tena kwa Diamond Platnumz. Ameweza kuwakuza watu majina, hasa hawa watu ambao amedate nao kwa kiasi kikubwa sana. Ilikuwa hivyo hivyo kwa Zari the Boss Lady. Mtu pekee ambaye tunaweza tuseme hivi ambaye yeye ni vice versa ni Wema. Wema ndio kwa kiasi kikubwa sana aliweza kumkuza kwa sababu Diamond alikuwa bado underground, ndio hivyo anatoka, na Wema alikuwa moto, amewahi kuwa Miss Tanzania na nini. Kwa hiyo ule uhusiano ulimsaidia sana Diamond. Lakini kuanzia couple zingine hizi, kwa mfano Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady wakati anaanza kudate na Diamond alikuwa anafahamika zaidi nchini Uganda na kidogo sana huku Tanzania. Na hii ilikuwa ni kwa sababu ndoa yake na Ivan Semwanga na maisha yao ya kitajiri ndio aliyomfanya awe maarufu hivyo, lakini pia yeye aliwahi kuwa mwanamuziki, lakini kwa Tanzania wengi walikuwa hawamfahamu. Lakini baada ya kuwa ameanzisha uhusiano na Zari the Boss Lady, basi Zari akawa mtu mkubwa sana, na ndio hivyo amefanikiwa kupata watoto wawili, and sasa hivi Zari the Boss Lady wamjua ana ukubwa kiasi gani. Huyo mmoja. Lakini pia baraka hizi zilimwendea pia Tanasha, ambaye yeye wakati wameanzisha uhusiano watu walikuwa na historia tu ya kumfahamu Tanasha kama modo ambaye amewahi kuonekana katika video ya Nagharamia ya Alikiba pamoja na Christian Bella. Lakini baada ya speculation tu zile kuanza, basi ukubwa wa Tanasha ukaanza kuongezeka. Sasa hivi unaona Tanasha yuko wapi? Ni msanii mkubwa, ni jina kubwa sana Afrika. Japo yeye anasema angeweza kukua pasipo hata kuwa na connection na Diamond Platnumz, lakini ukweli ulio wazi kabisa kwamba Tanasha amekuwa hivi alivyo leo kwa sababu ya Diamond Platnumz. Na mtu mwingine ni Hamisa Mobetto. Hamisa alikuwa na jina lake modo, ana uhusiano na Majee, amezaa naye, lakini baada ya ile speculations kuanza kwamba Hamisa ana uhusiano na Diamond Platnumz chini kwa chini, na ile kwamba Diamond yuko naye na akisaliti mahusiano yake na Zari the Boss Lady, basi hapo ndipo ambapo jina la Hamisa likazidi kuwa kubwa zaidi na watu wakamfahamu kwa ukubwa mno. Hadi leo Hamisa jina lake sio la kitoto, jina lake ni kubwa mno. Sasa hiki ambacho kinaanza kutokea sasa hivi taratibu kitamtokea Mimi Mars kwa ukubwa sana. Mimi Mars tayari ni star, ni mtu mkubwa tu, ameshajipatia umaarufu wake kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Hivyo alivyo, ni mwanamuziki, influencer, lakini pia ni mtangazaji. Amekuwa hivyo tayari tunamfahamu, lakini kama sasa hiki ambacho tunaanza kukihisi kikitokea, basi tegemea Mimi Mars akiwa na ukubwa mkubwa zaidi ya hapa ambapo alipo sasa hivi. Na kama ambavyo nimesema, watu wanaenjoy hii couple, wanaifurahia. Ikumbukwe kwamba Mimi Mars ana kipindi pale Wasafi TV ambapo ni co-host wa kipindi cha The Trend Show, ambapo yupo na Cynthia Masasi pamoja na Anita. Kwa hiyo ukaribu huu unawezekana ulianza kitambo pia, kwamba ile kukutana na crew nzima kuzungumza maneno matatu kama host wa hiyo show ambayo inaruka kwenye TV na umilikiwa na Diamond. Kwa hiyo inawezekana tayari una ukaribu huo ambao pengine sasa ndio umeongeza ukaribu huu tunaoanza kuona sasa hivi. Kwa hiyo tutegemee stories za Mimi Mars na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sasa hivi, hasa kama wakiendelea kuwa wanatuwekea video ama picha za aina hii. So tusubiri tuone, je, kinachofikiriwa ni kweli kitatokea? Je, Mimi Mars ndiye atakuwa the next girlfriend wa Diamond Platnumz? Hilo ndo swali ambalo sasa kila mmoja lipo kichwani. Wewe una mtazamo gani? Niambie, unaonaje couple hii kama ikitokea kati ya Diamond na Mimi Mars? Unaipigia picha gani? Hebu tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.